Mimi nadhani ubingwa wa Simba msimu huu umepotezwa kwenye usajili wa Simba. Yaani mimi bado nabaki hapo. Hata kama angekuwa amebaki Gomez, hata kama angemrudisha Sven, Simba they failed kwenye transfer. Unajua every project kuna wakati nafikia to the peak, alafu kuna wakati nahitaji reshuffle ile project yako, inabidi ufanye reshuffle kwenye project ili kuhakikisha unaendelea kustay to the peak. Peak ya Simba ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa misimu minne mfululizo na kucheza robo finali mara mbili klabu bingwa. Ile ndio ilikuwa peak of the project ya ile ya Simba. Pale wakahitaji kufanya reshuffle. Na ni kweli wakawa wamefanya reshuffle, lakini reshuffle yao ikawa imekosewa.
Wakasajili wachezaji wengi. Ngoja niwataje haraka haraka hapa.
Yaani ni kweli project ni kweli project ilihitaji reshuffle.
Wale wa kigeni hao haraka haraka. Inonga, usajili wangu bora kabisa, 100%.
Ni kwamba
The best kabisa usajili uliofanyika. Sako.
nikikwambia kitu kimoja, nakupa kitu Mkai.
Ngoja, ndio.
Yaani ukianza kuhesabu ni wengi, ukianza kuhesabu ni wengi.
Banda. Ndio.
Kuna wengine mpaka mikataba imevunjiwa.
Sadio Kanouté.
Duncan Nyoni
Kwa hiyo ukianza,
Duncan Nyoni.
mimi nitakuuliza swali la msingi tu ambalo watu hata nadhani wanaosikiliza hata kwa wanaweza kawa wanajiuliza hili swali.
Ndio.
Ukitoa kwa maana kwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndani ya Simba.
Wa kigeni na wazawa.
Yaani usajili mpya wa Simba, jumlisha kote unavyojua wewe.
Ndio. Yep.
Toa Inonga, nitajie mchezaji mwingine bora
Kidogo anafuata Sako.
ambaye alifanya vizuri kwenye Mapinduzi na CAF.
Even hata Kanute.
Si ndio? Kanuti sisemi anacheza vibaya, lakini akiwa nje Kanuti na akicheza Mkude na akicheza na mwingine naona ni yale yale.
Mzamiru sawa tu.
Sioni kama kuna difference.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi pale kwenye ulinzi toa Inonga, weka Wawa na Onyango. You see the difference? Sasa hivi yani hakuna hata haja ya kuhangaika. Sehemu ambayo utahangaika kuchagua mchezaji bora wa Simba ni kati ya Aishi Manula na Inonga.
Wonder Kid Peter Banda.
Ah, please. Uko na mechi ambayo ni important mechi alafu anzi. Au can you, yani unamconsider vipi kwenye mchezaji bora wa klabu ya Simba kwa msimu huu?
Unacheza na Orlando.
So kuna vitu ambavyo
Project hiyo Peter Banda project.
So Jobu, Peter Banda ni mchezaji mbaya?
project ilihitaji reshuffle
Peter Banda
wa kawaida.
hau wa kawaida?
Consider na nani? Yaani ukisema ni mchezaji mbaya, unadhani ni mchezaji mzuri sana.
Hau wa kawaida.
Kwa nini anzi?
Yaani kwa nini anzi ni uamuzi wa kocha, lakini games ambazo ametuonyesha ameperform.
Sio uamuzi wa
Tazama mechi na RS Berkane.
Ansi, kuna kitu naomba ujifunze. Please take it. Kuna hatari afu kuna machachari.
Yes.
Two things difference. Leo hii hakuna mtu ambaye unajua Louis Miquissone hajaacha any doubt. Louis Miquissone hajaacha hata tone la doubt Tanzania. Sijui umenielewa. Sasa hivi ukimsimamisha Banda anagawanyisha hata mashabiki wa Simba. Kuna watakao sema mzuri, kuna watakao sema kawaida. Sijui umenielewa.
Na kwenye hiyo hiyo ya Miquissone watu wanakuambia Miquissone ameingia taratibu.
Msimamishe,
Je, Banda ana muda gani mpaka hivi sasa ndani ya klabu ya Simba?
Hajamaliza msimu.
ana zaidi ya nusu ya msimu.
Hajamaliza msimu.
Kuna tofauti. Sisemi hata wakati anakuja, I said Banda ni mchezaji mzuri. He's, yani ni skillful. Ubaya wake hayuko direct. Sijui umenielewa. Hayuko direct. End product yake, effect yake mwisho wa siku ni hafifu sana. Sio kama hana kabisa, ni hafifu. Kuna mwingine atakwambia anatengeneza nafasi katikati hamna watu. Kuna muda Banda anapiga cross na ndani hamna mtu. Unapigaje cross ili afunge nani?
Swali dogo tu Ansi, namweka Banda hapo na Victorien Adebayor.
Hapo.
Unaondoka na nani? Subiri, nimuulize Ansi.
Sio swali hilo Mkai.
Namweka Banda na Victorien Adebayor.
Asa ina depend kwa sababu unajua namchukua Banda.
Namweka Banda na Kisinda. Asubiri, namweka Banda na Kisinda.
Sports Arena.